Inawezekana kabisa ama watumishi wana maslahi kwenye migogoro, ama vigogo wa serikali wana maslahi katika migogoro, ama vigogo wa chama wana maslahi katika migogoro. Ndio maana leo pamoja na ngonjera zote tutakazoziimba, Mheshimiwa, bajeti ya Wizara ya Ardhi imepungua, imepungua. Kwa nini mwaka jana mlilidanganya bunge? Ama serikali hamjui mipango wala hamna mipango, mnafanya kwa kubahatisha. Lakini la pili, mradi wa 7-Eleven ilikuwa ina vipengele viwili. Kulikuwa kuna 7-Eleven 1 ambayo hii ni miradi iliyoanza kipindi cha Jakaya, ikakwamishwa kipindi cha Magufuli, ikafufuliwa kipindi cha Rais Samia, ambapo ukwamishaji wake kipindi hicho cha Mheshimiwa Rais Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, nchi ilipata hasara ya zaidi ya bilioni 199.9 kwa sababu kulikuwa kuna wakandarasi, kuna mikataba imeingia, kuna mikopo na vurugu nyingi. Sasa tulitaka tu nijue kwamba 7-Eleven 1 gharama yake kipindi hicho ilikuwa bilioni 142, 7-Eleven 2 ilikuwa bilioni 103. Sasa hivi mnatuambia kwamba 7-Eleven thamani yake ni bilioni 169. Sasa nitaka nijue ni 1, ni 2 ama combined. Lakini la pili ambalo nadhani nitalizungumza kwa urefu kidogo ni swala la migogoro ya ardhi. Taarifa ya kamati ukurasa 28 unasema kumekuwa na migogoro mingi ya ardhi inayotokana na serikali kushindwa kupima na kupanga maeneo mengi nchini. Kamati inashauri serikali iendelee kutoa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungekuwa tunasoma Hansard za bunge kwa mabunge yaliyopita. Hili ni bunge la 12, bunge la 12, bunge la 11, bunge la 10. Hii sentensi inaweza ikawa imejirudia kwenye mabunge mengi zaidi kuliko kipindi chochote. Na ndio maana mimi nilisema hapa mwaka bunge lile lililopita kabla ya mwaka jana wakati wa bajeti ya ardhi, inawezekana kabisa ama watumishi wana maslahi kwenye migogoro, ama vigogo wa serikali wana maslahi katika migogoro, ama vigogo wa chama wana maslahi katika migogoro. Ndio maana leo pamoja na ngonjera zote tutakazoziimba, Mheshimiwa, bajeti ya Wizara ya Ardhi imepungua, imepungua. Mwaka jana 23/24 matumizi mengineyo ambayo ndio C other charges tunategemea zina facilitate utendaji wa kazi wa watumishi ilikuwa bilioni 37.6. Mwaka huu bilioni 36.6. Bajeti ya maendeleo 23/24 ilikuwa bilioni 82, leo bilioni 70. Unategemea nini? Kwa maana yake ni kwamba kuna mjumuiko wa pamoja wa hujuma ili migogoro itokee, ili watu wazurure huko mtaani kujifanya wanasuluhisha, kumbe wanatengeneza matatizo mengine. Kama tuna dhamira kusaidia hii wizara, lazima tuonyeshe kwa vitendo. La pili, juu mwaka jana tarehe 3 mwezi wa 6 nilizungumza namna ambavyo DDC, Dar es Salaam Development Corporation, shirika la maendeleo la Dar es Salaam. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10 Kawe, sijui shirika linafanya nini. Kuna mgogoro mkubwa sana ambao unagusa majimbo mawili, jimbo la Kibamba na jimbo la Kawe. Mheshimiwa, mgogoro huu unahusu mitaa 7 ya kiserikali. Wamekupongeza watu kwa hizo hatua kidogo ambazo wameweza kuonyesha kama waziri, well and good, lakini kwangu mimi naona kama vile ni katone kwenye bahari ya Hindi iliyojaa mapapa. Mheshimiwa, mtaa wa Msumi kwa mfano wa ndugu yangu pale Kibamba, kwa eneo ambalo DDC wanasema watachukua, linaloingia kwenye mtaa ni asilimia 57.3 ya mtaa wa serikali. Huu mtaa una pori La serikali ambayo ni reserve. Pori la serikali linatengeneza asilimia 32. Manake wakichukua eneo itabaki asilimia 10 ndio wananchi wakabanane kule. Mtaa Tegeta kwa ndugu yangu wa Kibamba asilimia 26.7. Mbopo jimbo la Kawe asilimia 48 ya eneo la mtaa. Mabwepande asilimia 5, Madale asilimia 5.9, Kulangwa asilimia 2, Makabe asilimia 0.38. Nini? Kuna mtu anaitwa DDC anasema ana hati aliyopata mwaka 81. Uzuri wananchi tokea mwaka 80 79 wako pale kijiji cha Mabwepande kinatangulia DDC. Wanasema kweli walileta maombi, lakini walipewa masharti ambayo hawakutimiza. Wakaenda wakatengeneza hati yao mezani. Walivyotengeneza hati mezani, wanasema ndio tuna hati. Eneo husika, Mheshimiwa Waziri, lina shule 17 za msingi, 13 sekondari, 4, zina kituo cha mafunzo cha kilimo cha serikali, kina zahanati 3, kina viwanda 5, kina vituo vya mafuta 2, kina taasisi za kidini 20, zina ofisi za serikali za mtaa 7, zina ofisi za chama chenu, sitaki kuzitaja hapa, ila mjue na za chama chenu zipo za kumwaga, maeneo maziko 5, kituo cha kulea watoto kimoja na visima vya maji 2. Hawa watu walipewa hati mezani, ndio maana leo unakuta kijiji cha Mabwepande kimetanuka mpaka Kibamba. Mheshimiwa, ninajua una busara, ninaomba busara yako ikuongoze. Hati hawa jamaa kwanza, inasemekana kuna hati tatu, kuna mwaka 81, kuna mwaka 83, kuna mwaka 84. Hati hii ya 84 kwenye kwa ambao ndio walitoa kwenye kijiji, kipengele kinasema walitakiwa watumie ardhi kwa kilimo na ufugaji, wakitaka kubadilisha matumizi wamconsult mamlaka. Leo miaka 43 baadaye, nilivyokuwa mbunge wa Kawe hawakuthubutu kuleta pua, sababu walijua watakutana na kifaa. Leo nimeondoka, wanaenda kuleta pua kutaka kudhulumu kaya za watu laki mbili. Hivi ni akili hiyo? Ardhi ya nchi ni mali ya umma. Bahati mbaya mheshimiwa, so unfortunate, wameandika barua kwa makamu wa rais mara mbili. Nimezungumza hapa mwaka jana wakati ndugu dadangu Angela ni waziri hapo na naibu wake wanajua, wakapuuza, hawajachukua hatua. Wanatajwa, anatajwa waziri, watu wanasema kumekuwa na upotoshaji na udanganyifu unaendelea kufanyika na mwenyekiti wa bodi ya DDC yuko rafiki yangu hapa ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mbunge Kawe Gwajima, mkuu wa wananchi wamemwandikia makamu wa rais barua mbili, wanalalamika Dar es Salaam pale, pua na mdomo na wizara. Serikali iko wapi? Huwezi kuignore watu 200,000. Tuheshimu wananchi wana tatizo. Hivi kweli wewe umepata kati kako mwaka 81, hujaweka hata mbuzi, hujaweka hata kuku, hujaweka hata panya. Miaka 43 baadaye unakuja unaambia tu wananchi walipe pesa. For what? For what? Simply because una connection ndani ya serikali. We cannot allow that. Mheshimiwa Jerry, ulikwenda kwenye kliniki ya ardhi Bunju, na nikuhakikishie tu wananchi wale wana matumaini makubwa na wewe, makubwa sana. Mara ya kwanza ulienda ulivyoitwa na mwenezi wenu, kuna statement ukaitoa kuhusiana na ule mgogoro, lakini nashukuru baadaye ulirevert ukaja ukawasikiliza, ukaona kuna kitu. Ninaomba ukasikilize wale watu. Wabunge wamezungumza hapa, kasikilize wananchi, usisikilize wapambe wanaokuzunguka wanakupotosha, kwa sababu wao ni wanufaika wakuu wa hii dhuluma. Wananchi wamepewa control number ya kulipia, eti wanaambiwa viwanja si nini pale kwenye yale maeneo kuna watu pia ni wavamizi, kwa kuna lugha inatumika, oh, kuna watu DDC wamekubaliana nao kulipa. Wale ni watu ambao waliingia pale kudhulumu watu wengine ambao wameshinda kesi mahakamani.
Asante Mheshimiwa Halima Mdee.
Kwa wanafanya makubaliano na majambazi ili kuweza kuwanyima haki wenye haki. Ninakuomba mheshimiwa, ninakuamini wakili, kasikiliza wananchi, una busara, tutamaliza mgogoro.
Asante, hitimisha.
Nakushukuru sana.